Kama jana tulichoka sana, naona bado hatujachoka kutafuta uso wa Mungu. Mwathani agocwo. Hiyo ni jambo mzuri sana na ni jambo njema sana na ni nidhamu ya kila Mkristo kutafuta uso wa Mungu. Mwathani agocwo. Nĩ mũtugo, ĩra ũcio ũngĩ nĩ mũtugo witũ. Wacha nikuambie, suppose nishike hii microphone na ikose kuongea. Hii microphone haijaweza ama haijaweza kufanya ile kazi ambayo ilitengenezewa ifanye. Nĩguo? Na ĩkĩndũ o gĩothe, ona thimũ ĩngĩaga kũhũra thimũ, kana mũndũ agakũhũrĩra ũkaigua mwena ũcio ũngĩ ndũramũigua wega, thimũ ĩyo ndĩraruta wĩra ũrĩa ĩbatiĩ kũruta, si ndio? Vivyo hivyo Mkristo asipoomba na atafute uso wa Mungu, hajafanya kile alichoumbwa afanye. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka mlango wa 18, hapo si ndio tunaanza, ni kusema tu. Yesu akasema, men ought to pray and not get weary and not faint. Andũ mabatie nĩ kũhoya na makanoge. Mwathani agocwo. So Mkristo inapaswa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujikumbushe mambo kadhaa. Ambia mwenzako ni kujikumbusha tu. Ona tukaa kanitha kũririkanio na kwĩririkania maũndũ twathomete nĩguo tũtikariganĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tuangalie Mungu ambaye huwa tunaomba, Mungu ambaye huwa tunasifu, yeye ni nani? Characters icio nĩ irĩkũ? Our title today is Who God Says He Is. Who God Says He Is. Na tutaanza, ama theme yetu ni kutoka kitabu cha Dhama 34, 6 and 7. Minister Ann utatusomea kitabu cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa 6 na wa 7. 34, 6 and 7.
Nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe Jehova, na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, na agakinyĩria andũ wega wa.
Niĩ rĩu njũke ndĩmwĩre niĩ njĩtagwo Minister Peter, njĩkaga ABCD. Ũguo nĩ niĩ ndamwe? Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra haha. Naomba turudie tena Minister tafadhali.
Nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe Jehova, na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha, na agakinyĩria andũ wega wake, na ndahiũhaga kũrakara, na nĩaiyũirwo nĩ tha na ũhoro wa ma, na aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, na nĩwe Ngai ũrĩa muohanĩri waganu, o na mahĩtia, o na mehia, na ndangiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega o na atĩa. Nĩwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe, o na agakinyĩria ciana cia ciana icio o nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana.
Bwana asifiwe. So hizi ni karakta za Mungu kama venye Mungu alijieleza mbele ya Musa. Tukichukua hii msemo kwa nukuu ama tukidondoa kwa nukuu, katika Kutoka 32, hapo ndio tunapata Musa alienenda juu kwa mlima ili waweze kukutana na Mungu.
na akakawia pale, wana wa Israeli wakamwendea Haruni wakamwambia, sisi hatujui aliko Musa na hatujui ni nini kimemfanyikia huko mlimani. Tunaomba utuumbie miungu ama kiungu kingine ili tuweze kuabudu. Na kwa vile Wanaisraeli walikusanya na wakakusanya zile dhahabu ambazo walitoka nazo Misri, Haruni akawaundia mchongo mfano wa golden calf. Bwana Yesu asifiwe. Na makĩoya ngai ĩyo makĩambia kũmĩthathaiya, makiuga ĩno nĩyo ngai itũ ĩrĩa yatũrutire bũrũri wa Misri. Mwathani agocwo. So Musa aliposhuka kutoka mlimani na kanuni zile maandiko 10 ama the 10 Commandments, alipata wana wa Israeli washajiundia miungu ingine. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweke hii kwa nukuu ili tuone inatoka wapi. Hapo tunajua venye iliendelea na ni watu ngapi walikufa kwa sababu ya hiyo, na Musa akavunja zile kanuni alipopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akapanda tena mlimani, hiyo tunachukua kwa mlango wa 33, na akaomba Mungu amuonyeshe. Ya kizungu inasemanga, "Oh Lord, show me your glory." Akaomba Mungu amuonyeshe utukufu wake. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hii mlango wa 34 hapa ndio atapewa the second stone tablet, lakini Mungu anadhihirisha karakta yake kwa Musa. Mwathani agocwo. Na no kwĩririkania tũreririkania. Our point ama our first point kuhusu Mungu, the Lord is merciful and gracious. Mungu ni mwenye rehema na neema. The Lord is merciful and gracious. Mungu ni mwenye rehema na neema. Na ni vizuri tupate nĩ wega tuhote gũkũranwo kuhusu rehema na neema, kuhusu nĩ tha na tũgũciĩta atĩa minister, na ũtugi. Mwathani agocwo. Tondũ kwĩna tha na kwĩna ũtugi. Bwana Yesu asifiwe. Mercy is God withholding the punishment we deserve. Kũiguĩrwo tha ni kuzuia adhabu inayotupaswa. Suppose wĩna cira, nĩ ũhĩtĩtie, nĩ ũbatiĩ kũrĩha ciringi 10,000, no ũrĩa wĩna cira ũcio ĩ agakwĩra nĩ twakuohera, ndũkũrĩha 10,000, mũndũ ũcio nĩ akũiguĩra tha. Mwathani agocwo. Wacha niseme kwa lugha ya Kiswahili, labda umekosea na lazima upewe faini ya shilingi 10,000, lakini hakimu mwenyewe amesema usilipe hakimu, tumekusamehe. Hakimu ni huruma amekuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni rehema tu, amekurehemu, hautalipa 10,000. Icio nĩ cio tha. Bwana Yesu asifiwe. Grace is God giving you favor that you did not earn and did not deserve. Neema ni Mungu kukupatia kipawa ambacho haustahili na haukukulipia. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale kwa hakimu. Suppose tu amekusamehe na umeenda. Si tumesema hiyo tu ni kurehemu, amekurehemu. Lakini suppose amekusamehe la kwa sababu ni kuiba, ulikuwa umeiba, juu ulikuwa umeiba juu hauna kazi, hata hiyo kazi nimekupea. Bwana Yesu asifiwe. So ame zaidi ya kukusamehe, amekupea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema. Juu hii kazi Haukufaa kukuwa na hii kazi wala haukugharamikia kupata hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wetu ni wa rehema na neema. Bwana asifiwe. Tunasoma kuhusu Mungu wetu. Ni watha na makiria matha ni wotugi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atuoheire na makiria ma gũtuohera agĩtũhe ũtugi ũrĩa tũtabatiĩ na ũrĩa tũtarutĩire wĩra. Ni kama sifunzi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana ni mwenye rehema na ni mwenye neema. Wacha tutoe mfano mmoja ili mjue hii iweze kushika. Tunajua na tumehubiriwa kuhusu story ya Mephibosheth. Bwana asifiwe. Na Daudi. Tumehubiriwa hiyo story. Tunajua hiyo muktadha. Nataka tutoe pale. Ilikuwa ni mtindo wa kila kiongozi akiingia ama kila mfalme akiingia. Mtaniruhusu tu nitumie lugha zote juu sisi tuko wote, si ndio? Yarĩ mũtugo ya mũthamaki o wothe aingĩra akoraga rũciaro rwa mũthamaki ũcio ũrarĩ kĩ? Ũrarĩ ho, nĩguo gũtikanae kũgĩa na gathakame ka mũthamaki ũcio ũrĩa ũngĩũka gũ challenge ũthamaki wake. Kwa lugha ya Kiswahili, ilikuwa ni mtindo wa kila mfalme akiingia anaua uzazi wote wa mfalme uliopita ili asikuwe na upinzani na mfalme aliyekuwa. Lakini hapa tunapata Mephibosheth aliyekuwa kwa uzao wa Sauli, na kwa sababu ya mkataba Daudi aliyekuwa amewekwa na Jonathani, Daudi anatafuta, na neno linasema anauliza, kweni hakujabaki mtu yeyote wa nyumba ya Sauli ili nikaweze kumuonyesha rehema? Bwana Yesu asifiwe. Na anaenda na anaambiwa kuna mmoja aliye kule Lodebali anayeitwa Mephibosheth. So kama Daudi angetumia ile ilikuwa ni utaratibu, Mephibosheth alikuwa auawe. Mwathani agocwo. Mephibosheth arĩ oragwo nĩ tondũ nĩ wa rũciaro rũrĩa rwa Saũlũ. No Daudi akĩmwĩta na akĩmwĩra, ndigũkũraga no ũrĩrĩaga metha-inĩ yakwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo alimrehemu. Zaidi ya kumrehemu, alimuonyesha neema. Alimwambia nini? Hata ardhi zilizokuwa za baba yako nitakurudishia. Mwathani agocwo. Na nitakupa wafanyikazi. Na akapewa mfanyikazi. Na tunajua huyu mfanyikazi hakuwa mwaminifu. Hiyo story tunajua, si ndio? Lakini kwa mfano tu, huyu Mephibosheth alikuwa auawe. Lakini zaidi ama badala ya kuuawa, Daudi alimchukua na akamweka awe anakula mezani pake. Zaidi na hiyo, Mwathani agocwo, akimũcokeria zile land zote, ardhi zote zilikuwa zao, akamrudishia. Hiyo ni rehema na neema. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Yesu alitufanyia. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo Jesu atwĩkĩire. Tuthomere Aroma 5 mũrango wa 10. Anza 8 kuje 10 ndio ikue mzuri.
Aroma 5:8. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai onanĩtie ũtwendi wake naguo-rĩ, nĩ ũyũ, Atĩ Kristo atũkuĩrĩire rĩrĩa twatũire tũrĩ o ehia, na rĩu kuona atĩ nĩtũrĩkĩtie gũtuo athingu nĩ ũndũ wa thakame yake-rĩ, makĩria ona kũhonoka tũkahonoka kwĩ marakara ma Ngai nĩ ũndũ wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukuwa watu walio na upande. Neno linasema wakati ambapo tulikuwa katika dhambini, Yesu alitukufia. Zaidi hiyo akatufanya watakatifu kwa njia ya because of his blood, kwa njia ya damu yake. So hatukupaswa, hatukufaa, lakini wakati ambapo tulikuwa dhambini, Yesu akakuja na akakufa kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusomere Petro wa mbere 2:24 ili tuweze kuendelea kutoka kwa hiyo point. First Peter 2:24. Yes.
Nake nĩakuuire mehia maitũ we mwene mwĩrĩ-inĩ wake e mũtĩ igũrũ, nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũkuĩte ha ũhoro wa mehia tũgatigana namo, tũcoke tũtũũre muoyo twĩkage o maũndũ ma ũthingu. Nayo mĩtũnda ĩrĩa aahũrirwo nĩyo yatũmire mũhone, nĩgũkorwo nĩ gũturura mwatururaga ta mbũri, no rĩu mũrĩ acokereru ũrĩa mũrĩithi na mũrori wa mĩoyo yanyu.
Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Petro inatuambia nini? Ni kubeba, alibeba dhambi zetu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gũkua akuire mehia maitũ mũtharaba-inĩ. Unajua, alichukua nafasi yetu. Alikuja akachukua nafasi yetu. Hii story sitaki kurudia, itanipeleka mbali. Lakini alichukua nafasi yetu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo rehema. Twende kwa neema. Mlango Ephesians wa Efeso 2:6. To kuoherwo tu, to kuoherwo mehia. Wacha tuone wa Efeso venye inasema.
Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimire na inyuĩ ene, no kũheo mwaheirwo nĩ Ngai. Na ndwaumire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegooce.
Bwana Yesu asifiwe. Akirudia wa Efeso 2:6.
Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimire na inyuĩ ene, no kũheo mwaheirwo nĩ Ngai. Na ndwakiumire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegooce.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. So si tulitoka na hiyo kwanza ya Gikuyu ĩrauga ti mũndũ o wothe nĩguo mũndũ o wothe ndakenegooce. Mwathani agocwo. Hii ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo neema ambayo tunaongelelea. Twende kwa point yetu namba 2. Ya kerĩ yugĩte the Lord is patient. The Lord is slow to anger. Si rahisi wa hasira. Hiyo tulisoma katika kitabu cha Exodus 34. Tusome Exodus 34 6b. 6 hapo B. Ndio tujue maneno.
34 mlango, anza tu 6, lakini usiendelee sana. Ukifika si mwepesi wa hasira, usimame tu hapo.
Okay. Nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe Jehova, na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, na agakinyĩria andũ wega wake, na ndahiũhaga kũrakara.
Mwathani agocwo na ndahiũhaga kũrakara. Bwana asifiwe. Unajua, unaweza jiuliza leo kwa nini tunaangalia Mungu ni nani na attributes za Mungu. Wacha tu nikusaidia, kwa sababu usipojua Mungu ni nani na usipoelewa kata ya Mungu, hautaweza kwenda na ujasiri hata katika maombi. Mwathani agocwo. Hebrews 4 verse 6 inasema, let us come boldly to the throne of grace that we might obtain mercy and find grace in times of need. Inasema tukuje na ujasiri. Sasa kama haujui mtu Mungu ni nani, haujui karakta ya Mungu, utakujaje na ujasiri? Ndiyo maana tunaangalia venye Mungu ameongea kujihusu yeye mwenyewe kupitia kwa neno la Mungu. Huwa tunamjua Mungu kupitia kwa neno lake, si kupitia yale yenye tumepitia, lakini huwa tunamjua Mungu kwanza kupitia kwa neno lake. Namba 2 turauga atia? Ndahiũhaga kũrakara. Mwathani agocwo. Ta tuthomere ibuku rĩa Jona 4:2. Unajua hapa kuna huyu ambaye alitumwa Nineve, na utaona kwa nini alikataa. Utaona kwa nini alikataa. Hakukataa kwa sababu yeye alijua ama ile tu kukataa kabisa. Tusomee Jona 4 mlango Jona mlango wa 4 mstari wa 2. Tunasoma, the Lord is patient, slow to anger, si mwepesi wa hasira. Na wakinya Jona 4:2.
Akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, ndakũhoya atĩrĩ we Jehova, githĩ to ũguo ndoigire o rĩrĩa itoimĩte gwitũ, na nĩkĩo ndahiũhire kũũrĩra Tarishishi? Amu-rĩ, nĩndoĩ atĩ wee ũrĩ Mũrungu, o ũrĩa muuma-andũ, na ũrĩ wa matha maingĩ, na ndũhiũhaga kũrakara, o na ũrĩ wa ũtugi mũingĩ.
Mwathani agocwo. Orire nĩ tondũ nĩoĩ Ngai nũ. He knew who God was. Alikuwa anajua huyu Mungu si mwepesi wa hasira na amejaa rehema na neema. So alikuwa anajua baada tu ya kuhubiri na hawa watu wamgeukie Bwana, Bwana atawarehemu. Hiyo ndio ilikuwa sababu kuu alipotea. Bwana Yesu asifiwe. Si mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tungeguzia venye ili happen hapo Nineve, lakini naona muda wangu bado unanipa kisogo. Wacha twende point ya 3. Bwana ni mwingi wa fadhili na uaminifu. The Lord is abounding in steadfast love and faithfulness. Bwana ni mwingi wa fadhili na uaminifu. Na kuonyesha mwingi wa fadhili na uaminifu, tukimalizia, Tutachukua mfano wa Hosea na Gomer. Na huu mfano tunamjua kabisa. Wakati ambapo Mungu aliamuru Hosea aweze kumuoa Gomeri, mwanamke ambaye hangekuwa mwaminifu katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Hosea akĩrwo athiĩ amuoze huyu Gomeri, mwanamke ambaye hatakuwa mwaminifu katika ndoa. Zaidi ya kutokuwa mwaminifu, Hosea anaambiwa bado aendelee kumnunua. Nĩ amuhikia na nĩ athiĩ nja wa kĩhiko na nĩ athiĩ. Na tulikuwa tunajua Gomeri ile biashara, ama tunajua ile Gomeri biashara ambaye alikuwa anafanya. Zaidi ya hiyo, Mungu anamuamuru Hosea aende amnunue tena, amnunue tena. Mwathani agocwo. Unajua unaweza ona Gomeri kama ni mtu mbaya, lakini Biblia inatumia hiyo kama simbo, na kwa hiyo ilikuwa inatumia kama simbo ya wana wa Israeli ambao hawakuwa waaminifu katika lile covenant ambayo walikuwa na Mungu wao. Ilikuwa tu ni mfano. Mwathani agocwo. Na mfano wa kununua ama kununua yule mwanamke tena, hiyo ndio ilikuwa mfano wa Yesu ambaye alikuja na katufia na katununua tena kwa damu yake. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumesoma tatu tu. Nilikuwa nataka tuendelee tusome kama tano, lakini muda naona umekamilika. Tumesema Mungu ni mwenye rehema na neema. Mungu si mwepesi wa hasira, na Mungu ni wa mwingi wa fadhili na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa tunaweza endelea kidogo. Ni kama ni mzuri kabisa. Na tusome tuone, wacha tu expound hiyo point. Mungu ni mwingi wa fadhili na uaminifu. Minister, utasomea Efeso 5:25. Efeso 5:25. Efeso 5:25. Hiyo.
Inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo nake endire kanitha, akĩaga kwĩneana nĩ ũndũ waguo.
Ni ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Kristo alipenda kanisa na akanunua kanisa kwa damu yake. Kama Hosea alivyomnunua tena Gomeri, vivyo hivyo ndivyo Kristo alinunua kanisa kwa damu yake. Pointi ya nne ni Bwana ni mwenye haki, hatamhesabia mwenye hatia kuwa hana hatia. The Lord is just, he will not clear the guilty. Ushaijiuliza kwa nini ingepaswa Yesu kuja kufa? Si Mungu angetusamehe tu? Si ako na uwezo wa kutusamehe? Kwa nini hangetusamehe? Bwana asifiwe. Hii ni Bible study. Aki. Hapa tunakujanga kusoma Biblia na ili tukaweze kuwa na kuelewa na tuwe na undani wa Biblia.
Ili Kristo akaweza kujengeka ndani yetu na mioyo yetu ikajengeka ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Hivyo ndio maana huwa tunakuja kusoma Bible study. Na mimi nawauliza watu wangu na waumini leo, si Mungu alikuwa na uwezo wa kutusamehe hata pasipo Kristo kukufa, si ndio? Lakini kwa nini hivyo haikufanyika? Kwa sababu angeweza kuonekana kama hakimu asiyekuwa na haki. Mwathani agocwo. Angeweza kuonekana kama hakimu asiyekuwa na haki. Jambo la pili, tumesoma kuwa Yesu tu hakuweza, twambe tuge na Gikuyu, to kuoherwo kwa mehia twaheirwo. Bwana asifiwe. Tondu icio nicio tha. Tha nĩ kuoherwo kwa mehia, no ũtugi ũrĩa twaheirwo atĩ ithuĩ no tũhote, atĩ kana Ngai no ahote gũikara thĩinĩ witũ, ũcio nĩguo ũtugi. Bwana Yesu asifiwe. John 10:10, I came that you might have life and have it abundantly. That life of God that is living in us. 2 Corinthians 5:17, if any person is in Christ Jesus, amefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na yale mpya yamekuja. Mahali ambapo inatuonyesha neema ni kuwa haya mapya yamekuja ni ya Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefanyika dhambi ili sisi tufanyike watakatifu wa Mungu katika Kristo. Hiyo ni Wakorintho wa pili mlango wa 5 kuanzia 17 mpaka 19. So he is just, ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye haki. Na leo tumesoma hizo attributes ama characters za Mungu, na ningependa tusimamie hapo. Kanisa tusimame. Ningependa kanisa tusimame. Na ningependa tushukuru Mungu kwa rehema na neema zake leo. Ningependa hata tunapoingia katika service ya pili uweze kuandaa moyo wako, uone vile Mungu alikusamehe, venye Mungu amekurehemu na akakuneemisha leo, venye Mungu ni mwenye haki, venye Mungu si mwepesi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe tukumshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya neema yake. Sioni watu wakiomba. Kanisa, tafadhali tushukuru Mungu kwa sababu ya neema yake, kwa sababu wa wema wake. Amekuwa.